Mkurugenzi mtendaji wa TASAF pamoja na katibu wa nchi wa ushirikiano wa maendeleo ya kimataifa kutoka nchini Sweden wamefanya ziara ya kutembelea wanufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF waliopo kata ya Majohe, mtaa wa Kivule, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na kuridhishwa na maendeleo yao baada ya kupokea fedha kutoka katika mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF.
Huu ugeni kutoka Sweden wa naibu waziri wa shughuli za maendeleo ni mgeni mkubwa sana kwetu, kwa sababu Sweden tuna mashirikiano nao, ni mmojawapo ambao wametoa msaada mkubwa kuendeleza hii program hasa katika kipindi hiki cha tatu. Kipindi cha tatu kilikuwa na awamu ya tatu ilikuwa na vipindi viwili. Tulikuwa na kipindi cha kwanza kilikuwa kinaenda miaka 7 kutoka 2013 mpaka 2019. Hawa Sweden walitoa dola milioni 90, kama bilioni 200 msaada kusaidia shughuli za utekelezaji wa hii program. Kwa hiyo ni wadau muhimu sana wa maendeleo na ndio maana hata wao wanakuja kutembelea. Lakini katika kipindi cha pili ambacho kimeanza mwaka jana Februari, Mheshimiwa Rais aliyepita marehemu alikizindua, utekelezaji wake sasa unaendelea, lakini pia wameweza kuchangia, wameweza pia kutupa dola milioni 60 ambazo ni sawasawa kama kwa hela za Kitanzania kama bilioni 130. Na hiyo ni msaada. Kwa hiyo unakuta ni msaada mkubwa ambao umetupa, ni hela ambayo hatutarudisha deni. Lakini kingine kikubwa ni kwamba tunashirikiana nao katika kutoa utaalamu. Tunakuwa nao kila mwezi, tunakaa nao vikao, wanatembelea kama hivi, wanaona namna gani tunaboresha utekelezaji. Kwa hiyo tuna mashirikiano nao mazuri kabisa. Tathmini ambayo imefanywa katika utekelezaji hii awamu ya tatu kipindi cha kwanza imeonyesha kuna mafanikio makubwa, na ndio maana sasa serikali imekwenda kuboresha maeneo kadhaa ambayo yalikuwa na mapungufu katika utekelezaji kipindi cha pili. Moja ilikuwa ni kwamba tuwafikie watu wengi zaidi, sababu tumeona ambao wameingia kwenye mpango katika kipindi cha kwanza maisha yao yamebadilika. Unaona wanafanya biashara mbalimbali, imechangia katika kukua kwa uchumi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sasa ndio maana tunaenda kipindi cha pili sasa tuweze kuwaingiza wote ambao hawapo na wale walioacha katika mitaa au vijiji au shehia kwa upande wa Zanzibar nao waweze kuingia ili wapate kunufaika na hii program na hatimaye wabadilishe maisha. Na manufaa mengine makubwa tunaona kabisa katika zoezi la uhakiki tuliofanya siku za karibuni, tulianza mwaka jana kwa awamu mbili, imeonyesha kabisa kuna walengo ambao wanasema sisi sasa msaada wa TASAF umetusaidia, tunajitoa kwa hiari. Mtu anajitoa mwenyewe kutokupokea fedha, maana ameshawekeza kwenye shughuli za kiuchumi, anaweza kaendelea peke yake. Kuna kaya 1992 zimejitoa. Lakini katika kufanya uhakiki huo pia kwa kutumia kikokotoa cha kwetu, tumeona kuna kaya 211,000 ambazo nazo ziko tayari kutoka. Hii maana yake ni inaashiria kwamba hii program imewasaidia tayari, wameshakuwa na maisha tofauti, wanaweza kujiendesha kiuchumi. Kwa hiyo ndio maana tunahakikisha wote ambao hawapo waweze kuingia, wanufaike, wabadilishe maisha.
Akizungumzia kuhusu ujio wake, katibu wa nchi wa ushirikiano na maendeleo ya kimataifa Bi Janine Alm Eriksson amesema kuwa miongoni mwa vitu ambavyo amefurahishwa navyo ni pamoja na kuona wanufaika wameweza kuendesha familia zao, ikiwemo ni pamoja na kujipatia kipato kwa ajili ya kujishughulisha na biashara mbalimbali, lakini pia kuendesha familia zao ikiwemo kuwapatia pia mahitaji yao kama vile chakula pamoja na malazi.
It's been a very, very interesting visit and fascinating and interesting to hear the stories about how this program has changed people's lives, how they have been able to provide for their family, for their children, and improve their housing, and also to be a part of a society and a group doing more with what they have so it can grow. So I'm very impressed by these women and what they have managed to do with this program. And I'm very happy that Sweden has been able to be a part of this and can be a supporter and in this cooperation together.
Na hawa ni baadhi ya wanufaika wa mfuko huo wakitoa shukrani zao na kueleza baadhi ya mafanikio mbalimbali waliyopata kupitia mfuko huo.
Kwa majina naitwa Mariam Chuma, ni mwenyekiti wa Kondeni TASAF Group. Nimenufaika mambo mengi kupitia mfuko wa kuwezesha kaya maskini TASAF, kama vile kusomesha watoto, Kupata milo mitatu kwa siku, na vile vile kuniwezesha kufanya biashara zangu ndogo ndogo za nyumbani za kujitegemea mwenyewe, na vile vile biashara za kikundi ambazo kama mnavyoziona hapo ni vikapu.
Majina naitwa Tausi Khalfani Abdalla, ni katibu wa Kondeni TASAF Group. Ni mnufaika wa TASAF. TASAF imenisaidia kwa kiasi fulani. Nilikuwa kwenye mazingira magumu kidogo katika mlo. Tunashukuru sasa hivi nakula mara tatu kwa siku. Awali tulikuwa tunapata mlo mmoja, ukishinda asubuhi, mchana, jioni mnakula mnalala. Lakini tunashukuru Mungu sasa hizi na watoto shule wanaenda vizuri. Biashara niliyokuwa nayo ni mimi huyo natengeneza hizo bites hapo, natengeneza pilipili na nafuma hivyo vitambaa, biashara binafsi yo. Hizo ndo biashara zangu ambazo niko nazo.